Mimi nimesema shindwe.
Asante sana, thank you very much Mheshimiwa Mariam.
Asante sana, all protocols sawa. Mimi naitwa Karajo wa Boy wa Mariamu, mtoto ya single mother. Your Excellency, kuna mambo mbili mimi nataka tu kusema haraka haraka. Number one, rais wa kwanza wa Jamhuri ya Kenya aliitwa Jomo Kenyatta, alikuwa anthropologist, anashirikiana na watu. Rais wa pili akawa Moi, alikuwa mwalimu, alikuwa na wazazi na watoto, alijua mambo ya watu. Rais wa tatu wa nchi hii akawa Kibaki, alikuwa economist, alikuwa anajua jinsi ya kuweka pesa kwa mfuko. Rais wa nne alikuwa economist, alikuwa Uhuru Kenyatta. Sasa Riggy G, pahali tulikosea. How did we elect a botanist? Botanist, Your Excellency. Botanist hajui mambo ya watu. Sasa tunaambia botanist ati shule ati watoto wamefukuzwa. Mtu anatolewa hapa day school anaitwa Gilgil. Hata safiri namna gani, hata Roho Mtakatifu hakuna. So Your Excellency, you cannot trust a botanist to change the country. Mwisho, Your Excellency, mimi nimeona Moses Kuria akitusi watu. Na mimi ninauliza kamati ya National Cohesion and Integration ambayo inaongozwa na Reverend Kobia. Kobia, wewe huyo mtu ni wenu. Kobia ni Reverend. Kwa nini anaallow Kuria kutusi, anatusi Mheshimiwa Jane, anatusi Rigathi Gachagua? Mimi nauliza hiyo kamati imchukulie hatua mara moja. Nayo kiama kama Kuria aliwahi kutoa mbuzi, na mimi naona kama alitoa nguruwe. Mimi kila ninataka ni afukuzwe, na afukuzwe kwa kuvuja Kenya, afukuzwe. Kwa hivyo mimi kila naona Kuria, usidhani ya kwamba wewe ni mwerevu. Sisi tutafinya wewe pahali ambapo sitaki kusema, tutafinya.
Asante sana. Hiyo mtu vile anaongea ni kama anazafinya. Ukiangalia mtu si mtu anaweza shindwa kufinya. Mimi siko kwa hiyo maneno ya kufinya Bishop, ni yule mtu ndiye atafinya. Na Mheshimiwa Kungu hapana jali. Hapana jali na hii mtu mwenye anasema anatupeleka Singapore. Kabla hajatufikisha Singapore, tutakuwa tumefikisha Yesu Sugoi. Barabara yetu ya